Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, kama unavyojua mambo yanazidi kuendelea tu, kama mlivyosikia mahojiano ya, yani wanasema bosi wa Simba au tunasema mfadhili mkuu wa timu ya Simba Mo Dewji alivyoiongelea akihojiwa na BBC, mtandao mkubwa kabisa duniani, kwamba yeye ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa na kama unavyojua ndio bilionea kijana wa bara la Afrika. Kwa sasa tunazungumzia ndio miongoni mwa mijitu yenye pesa. Sasa ukija katika upande wa pili, yani tunazungumzia Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, ni kwamba kiukweli mambo yanazidi kwenda vizuri na mambo yanazidi kwenda vizuri ili kuelekea katika ile tunasema kuweza kuelekea katika ule tunasema mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers. Kama unavyojua Yanga na Township Rollers waliweza kutoshana nguvu ya goli 1-1 na hivyo kuifanya Yanga iwe na kibarua kigumu, kwani matokeo yakienda tasa ya bila kufungana Yanga ndo inakuwa out, ndo inarudi kucheza mchangani, lakini matokeo yoyote yale mazuri au ushindi ni faida kwa timu ya Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam. Sasa wanakuambia Yanga inahitaji hamasa. Yanga kitengo cha habari kimedorora. Kama unavyojua, makamu mwenyekiti wa timu hiyo Frederick Mwakalebela ameweza kuliongelea hilo kwamba Yanga inahitaji watu wanatakiwa wa apply, yani ilishatangaza katika gazeti la serikali kwamba anatakiwa msemaji wa timu ya Yanga Africans ili aweze kuhamasisha wachezaji pia na mashabiki wa timu hiyo waweze kujaza uwanja na kiwe kitengo rasmi kabisa na maalumu ambacho kinajulikana ili kuweza kutoa hamasa katika timu ya Yanga. Baada ya tangazo hilo, wanasema aliyekuwa msemaji wa timu hiyo Jerry Muro tushamripoti kabisa kwamba Jerry Muro ambaye mpaka sasa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru huko mkoani Arusha, ni kwamba na yeye ameonesha matamanio au ameonesha kufurahia kuja kuitumikia timu ya Yanga katika swala la usemaji. Alipohojiwa na vyombo vya habari na Vumbua TV ikiwepo kwamba yeye ni mkuu wa wilaya, anatamanije tena kurudi kuwa msemaji wa timu moja ya Tanzania, anasema yeye ni mwanamichezo moja kwa moja, hivyo kutaka kwake kurudi Yanga hakutamzuia yeye kuwa mkuu wa wilaya. Anachoangalia kwa sasa, anaangalia sheria, atawezaje kutekeleza majukumu yote mawili, yani majukumu ya ukuu wa wilaya na usemaji wa timu ya Yanga. Lakini alivyoongelea, aliongelea kama hayuko serious sana, lakini sisi kama wanavumbua TV kazi yetu kukuletea ripoti wewe mtazamaji wetu uweze kuelewa nini kinaendelea katika tathnia ya soka la Tanzania. Hiyo ndiyo Yanga, wanakuambia timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.